Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa majina naitwa Ali Nasibu Mndeme, ni plant manager kampuni ya Nyanza Holding Company Limited. Kampuni hii imekuwa registered mwaka 2024. Tunadili na uchenjuaji wa madini aina ya dhahabu. Ndio. Na kwenye kampuni yetu hapa tuna staffs ambao ni permanent employee 20 na tuna casual laborers 15. Kwenye wafanyakazi hao watano ni wanawake, waliobakia 30 ni wanaume. Ndio. Huyu mwenzangu pembeni hapa anaitwa Shukrani Kasasa, ni plant metallurgist. Uzalishaji wetu tunaenda vizuri kwanza tumeanza plant, siku zote tumekuwa na material, tunafanya uzalishaji na tunafanya vizuri kabisa, kazi inaendelea vizuri na hatujakwama hata siku moja kwenye material. Material tunayo ya kutosha na tunategemea pia yapo ya kutosha na bado kwenye stock yapo, na tunaendelea na uzalishaji vizuri siku zote continuous. Hatujawahi kusimama kuanzia tumeanza hii kampuni uchenjuaji kwenye kampuni. Shughuli za uchimbaji of course huwa zina changamoto ni nyingi kwenye upatikanaji wa material. Inategemea kuna scarcity ya material, sometimes inategemea mpaka mgodi kwamba kuna terminology ambayo inatumika kwenye local, nasema kuhila kwa mgodi. Kwa hiyo kuna migodi ambayo tumeizoea kama Isonda, kuna Igalula, kuna migodi mingi mingi ambayo tunapata material sisi. Yaani plant yetu inachukua material kutoka migodi mingi mingi. Sasa na kila siku migodi inajulikana, wanasema ina hila, sababu kila siku tafiti huwa zinaendelea kwenye migodi midogo midogo. Kwa mfano juzi kati hapa kuna mgodi unaitwa Mama Kiriga umeila. Pia tuna baadhi ya maduara tunachimba pia kwenye hiyo migodi. Kwa upatikanaji wa material ni challenge, lakini yanapatikana kutoka kwenye hizo leseni za wakurugenzi. Kwanza tumeanza uzalishaji, kwanza kampuni ya Nyanza ina uzalishaji, sisi tuna uzalishaji mkubwa sana. Plant yetu ina tani 200 kwa siku, ni uzalishaji mkubwa. Katika plant kubwa huku Nyang'hwale, hii ndio plant kubwa, mojawapo ya plant kubwa ni hii hapa. Kwa uzalishaji wetu hapa kwa mwezi ni mkubwa sana kwenye dhahabu. Kwa hivyo kuhusu mirabaha, serikali inapata kodi kubwa sana kutoka Nyanza, na pia kwenye mawe kule kwenye sehemu tunapochimba kuna percentage za serikali pia zinalipwa kule kwenye mirabaha. Kwa hiyo serikali kwa ujumla inanufaika kwa sehemu kubwa sana na Nyanza. Katika nasema yani tuseme katika Nyang'hwale mgodi ambao unatoa kodi kubwa kutokana na uzalishaji, Nyanza sidhani kama unaweza kuiondoa kwenye top 2. Na kwa upande wetu sisi wafanyakazi tunapata ujira wetu kwa wakati, imetusaidia sana sisi. Kuna watu ambao wametoka sehemu mbalimbali hapa, kwa mfano kuja kuangalia mimi sio mtu wa huku, tumetoka sehemu mbalimbali na wote tumepata kuajiriwa kwenye kampuni. Kwa hiyo ni neema kwa wafanyakazi wote walioko hapa. Kwenye viwanda vyetu hivi ambavyo tunadili na uchenjuaji wa usalama tumeprioritize. Usalama ni kitu cha kwanza kwenye hizi shughuli zetu. Hizi shughuli zetu ni hatarishi, siku zote huwa tunafanya kazi na vihatarishi. Kwa hivyo usalama ni kitu ambacho tumekiprioritize, na wafanyakazi wetu kabla kumuingiza kwenye kazi huwa tunampatia kwanza mafunzo ya usalama. Ndio maana kama hapa ulipokuja hapa nilikuonyesha yule dada ambaye nilipokea hapa ni safety officer, ni ofisa wa usalama katika eneo la kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeprioritize. Sawa, na vijana huwa wanapata induction kabla ya kuingia kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo wanakuwa wapo aware na mashine na kila kitu ambacho wanadeal nacho, kwa sababu kuna chemicals ambazo ni very hazardous chemicals, toxic chemicals, kwa mfano sana ili zile. Kwa hiyo watu wanakuwa tayari tumewainduce elimu ya kuweza kudeal na hivyo mitambo na hizo chemicals. Kwa hivyo kuja kuangalia kwenye upande wa usalama, hatujawahi kupata janga lolote hapa ambalo linasababishwa na hizo mitambo au misuse ya chemicals, kwa sababu tunazihandle properly na vijana wote wamekuwa educated kuhusiana na chemicals na hizo mitambo namna kudili nazo. Katika utunzaji wa mazingira pia hiyo ni jukumu, yani tuseme ni kitu kimojawapo ambacho kinatuguide, kwa sababu kazi zetu hizi zinadili na pia yani tunachokitoa kinaweza kikachafua mazingira. Kwa hiyo ni watu ambao tumeandaa plans nyingi za kuweza kudili na waste zetu tunazoziproduce ili kuzuia kuchafua mazingira. Kwa mfano umeona lile pale nikuonyesha tails pond, zile inaitwa TSF, Tail Storage Facility, ni kubwa sana, tumeliandaa kwa ajili ya kuweka zile waste, lakini nyuma yake kule, kwa mfano kwenye kipindi cha mvua kama hichi hapa hivi, kuna kuwepo na labda mvua zikinyesha, kuna michirizi ya maji ambayo yanatiririka kwenda huko upande wa bondeni kutoka kwenye eneo letu la uzalishaji, pengine zinaweza zikawepo na contamination. Sasa ili tunalinda vipi? Ni kwamba tumechonga mitaro ambayo inapeleka kwenye trench moja kubwa nyuma ya eneo letu lote. Tumezungusha trench ambapo michirizi ya maji maji yoyote ambayo yanatoka eneo la plant yanakuwa contained kwenye pondi moja na haiwezi kuspill kwenda kwenye mazingira. Okay.
Jamii iliyotuzunguka inanufaika kwa vitu vingi. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa CSR ambao huwa tunalipa kwenye kila mwaka kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya jamii iliyotuzunguka. Kwa mfano kwenye kujenga labda shule huwa tunachangia ni za tofali au simenti, ndo kwa namna hiyo. Na pia kama kuna hafla yote ambayo iko kwenye jamii inayotuzunguka huwa wanakuja kutuletea maombi kwamba kuna kitu moja mbili tatu kinafanyika, kwa hivyo tunaomba mchango wenu. Sisi kama kampuni huwa tunasaidia, tunatoa michango na shughuli zote za kimaendeleo ambazo za hii jamii iliyotuzunguka huwa tunasaidia sana nao, tunachangiana nao na maendeleo yanaendelea kufanyika. Estimation kwa sababu exactly kwa sababu hii kampuni 2024 tulikuwa kwenye construction. Kwa hiyo full year ambayo tumefanya production ni kuanzia mwaka jana mwezi wa 3. Kwa mpaka sasa hivi mwezi wa 3 ndio tuna mwaka mmoja wa operations. Kwa hiyo tukiconvert kwenye kiasi ambacho tumeshachangia kwenye jamii mpaka sasa hivi ina range kwenye milioni 3. Hizo ni direct money ukiachana na kama mchango wa matofali kupeleka kijijini kwa ajili ya ujenzi na vitu kama cement. Hiyo ni cash ambayo tumekuwa tukiikabidhi. Na pia mwaka huu hapa hivi tayari na barua ya kutoa CSR ya mwaka. Hiyo ni mchango ambao tunataka tuupeleke kwenye jamii kila mwaka. Huo ni utaratibu ambao tumejengeana na jamii, lazima tuupeleke. Ukija kuangalia kwenye swala la ajira, tunaona ni asilimia 90 plus ya wafanyakazi wa hapa ni wa kutoka eneo hili hili, yani ni wafanyakazi wa kwenye kijiji hichi hichi. Ni wachache sana kama sisi ambao tumetoka mbali, lakini wale casual laborers na wale wa kawaida ambao tunaweza kuwafundisha hapa ni wa eneo hili hili. Na ukija kuangalia, nimekwambia zaidi ya asilimia 90 ya wafanyakazi hapa tumewafundishia hapa hapa. Wataalamu tuliokuja hapa ni wachache. Kwa mfano mimi huyu hapa, mhasibu, safety, au ndo wataalamu ambao tumetoka maeneo mengine, lakini hao wote ambao wanakuwa wanaoperate ile mitambo kule ni watu ambao tumewafundishia hapa hapa site wakati ule tunaanza.